Mapinduzi inaendelea, Mapinduzi Cup inaendelea, lakini pia dirisha dogo la usajili lipo wazi na vilabu vinaendelea kuweza kufanya usajili wa kuweza kuingiza wachezaji wapya au kuweza kununua wachezaji wengine kwa ajili ya kuweza kuongezea nguvu katika vikosi vyao. Na ni wazi kabisa kwamba kikosi cha Yanga kwa hivi sasa kinashtua sana, yani na kitaendelea kuweza kushitua jiji kwa yale ambayo wameendelea kuweza kuyafanya. Ziko taarifa kuhusiana na mshambuliaji ambaye anatajwa kwamba kila kitu cha awali kimeshakwisha kuweza kumalizika, kilichobaki ni mabosi wa Jangwani tu kuweza kuwaambia wazi kwamba jamani, huyu hapa tayari ni mchezaji wetu rasmi. Lakini kitita ambacho kimetajwa kuweza kumnasa mchezaji huyo ndio kidogo gharama zake ziko juu, lakini anatajwa kwamba muda wowote mabosi wa Yanga wanatarajia kuweza pia kumtambulisha nyota huyo raia kutokea nchini Zambia, na anatajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana kama Yanga atafanikiwa kuweza kuwapata au kama atafanikiwa kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini nakwambia asante na big up kama tayari wewe ni mfuatiliaji wa Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali popote pale ambapo unakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote pia wa karibu yako, kwa pamoja wote tukaweza kufahamu ni kipi ambacho kinaendelea. Sasa hivi ni mwendo wa kuvunja benki tu, naweza kusema hivyo, mwendo wa kuingia mfukoni na kutoa fedha. Fedha inatumika sasa hivi, na ili uwe na kikosi kizuri lazima basi uwe na fedha mfukoni au uwe na fedha benki kwa ajili ya kuweza kusajili wachezaji wazuri wenye viwango ambavyo vinaweza kuifanya timu yako au timu fulani kuwa na mafanikio zaidi. Kwa 2021 ambayo tumeianza, naweza kusema kwamba Yanga pia bado wameendelea kuweza kupania kuhakikisha kwamba kikosi chao kinakuwa bora zaidi au wanaendelea kuweza kuimarisha kikosi chao, huku akiwa anatajwa mshambuliaji mwingine kuweza kusainishwa Yanga juma hili. Na kwa mujibu wa taarifa zilizopo ni kwamba mabosi wa Jangwani kwa kuambia wazi kuwa nyota huyo wanaweza kuweza kumsaini, lakini mshahara wake unatajwa ni kwamba ni dola za Kimarekani 10,000, ambayo hiyo ni sawa na shilingi milioni 23, unatajwa ndio mshahara wake. Lakini pia mabingwa hao wa kihistoria na wazungumzia Yanga, kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa hivi sasa, wanazungumziwa kwamba nyota huyo ni moja ya mastreka ambaye anapigiwa hesabu na ambao wameshafanya mazungumzo naye ni huyo Idris anayefahamika kwa jina la Idris Mbombo, ambaye ameweka bayana dau ambalo analitaka, lakini pia ameweka wazi mshahara ambao pia anautaka, na kama Yanga wakipitisha dau hilo anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji wanaolipwa zaidi kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kama Yanga wataafikiana au watakubaliana na dili la kuweza kumsaini mchezaji huyo. Na Yanga inamtaka nyota huyo raia kutokea DR Congo kwa udi na uvumba ili kuweza kukoleza rangi au kuweza kuongezea nguvu zaidi katika safu yao ya ushambuliaji, kuendelea kuongoza na kuweza kufanya vizuri kwenye ligi kuu kwa msimu huu wa 2021, lakini pia kuweza kuutwaa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kama ambavyo wanasema kwamba ndoo kwa msimu huu lazima iende mitaa ya Jangwani pale. Na taarifa zilizopo za uhakika ambazo zimeripotiwa na gazeti la michezo la Mwanaspoti kutoka kwa mmoja wa vigogo wa Yanga ni kwamba makubaliano yamekwenda vizuri na Idris Mbombo. Tatizo bado lipo kwenye makubaliano ya dau ili kuweza kumaliza kila kitu au kuweza kumaliza kazi mara moja. Na nasema kwamba mchezaji huyo ambaye ni swahiba wa karibu na Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe anasubiria simu ya Yanga tu kwa ajili ya kuweza kuaga Nkana ya Zambia ili aje katika ardhi ya Tanzania. Licha ya kwamba Yanga kufanya siri kubwa katika usajili wa mchezaji huyo, Lakini pia taarifa zipo ni kwamba moja ya vitu vinavyoiumiza kichwa Yanga ni deo lake la mshahara ambalo ameweza kuweza kulitaja, lakini amewapagawisha viongozi baada ya kuwasisitiza kwamba niwekeeni mzigo mezani, mimi nitakuja kufanya maajabu. Lakini kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti, Mbombo ameripotiwa kwenye gazeti hilo na kusema kwamba makubaliano yake na Yanga ni siri, lakini kama wakimkamilishia waliokubaliana na akatua Dar es Salaam atafunga sana kutokana na aina ya viungo waliopo hivi sasa ambao anasema kwamba anawaona kwenye television pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Na mchezaji huyo kwa mujibu wa gazeti la Mwanaspoti anasema kwamba ana uhakika wa kuweza kutupia sio chini ya mabao 17 kama atatua. Yani sasa hivi ligi ipo mzunguko wa pili na mapumziko sasa hivi, kwa maana Yanga wanashiriki mapinduzi, lakini anasema kwamba akianza kazi ni kazi kazi na ana uhakika wa kuweza kupachika mabao 17. Do aise, dirisha dogo la usajili liko wazi kwa hivi sasa na litafungwa siku ya tarehe 15 kama sio 16 ya mwezi huu wa kwanza. Usajili pekee ambao Yanga wameukamilisha mpaka hivi sasa ni wa Said ama Saido Ntibazonkiza, na bado wanaendelea kuweza kufanya mambo kimya kimya. Safari hii ni kimya kimya, yani kama ni mwizi unamkimbiza kimya kimya, wala asijue kama anakimbizwa, na wakati mwingine ukipiga kelele unaweza kuhatarisha pia maisha. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya sasa hivi ni kimya kimya, lakini Idris Mbombo anatajwa pia kwenye tetesi hizi za dirisha dogo la usajili kwamba atajiunga na mabingwa hao wa kihistoria. Tusubirie dirisha atakapofungwa tajua, lakini pia wakati huu ambao dirisha liko wazi tusubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika ili kuweza kuongezea nguvu katika kikosi cha Yanga. Big up sana kwa Patrick Dominic, lakini pia big up sana kwa Mariana Montoed, lakini pia big up kwa Damian Makala, Bernard Wela, lakini pia big up sana kwa Ndama Ngailo, Ndama Ngailo. Sijui atakuwa ni mtu wa wapi huyo. Lakini pia asante kwa Asha Chob, bila kumsahau mwanafamilia Zaruna Mwanajimba na wengine wengi tu ambao wanafuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Jiunge nao wanafamilia hao pia kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kwambie asante kama tayari ushajiunga kwa kusubscribe, kwa sababu taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia kwa wakati. Nikukumbushe, muhimu sana kuweza kufanya hivyo, subscribe tu na umkaribishe rafiki yako pia na mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Idris Mbombo anaichezea Zesco United, anasubiria tu simu ya mabosi wa Yanga sasa hivi kuweza kutua mitaa ya Twiga na Jangwani. Unasemaje?